Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi. Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Mithali 18:21, nisome pale. Mithali 18:21, soma.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Rudia tena.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Sema ulimi wa uzima.
Ulimi wa uzima.
Yesu, neno lako la uzima lipate kuwatendea mema na waone mkono wako. Amen.
Amen.
Nachukua nafasi ya kukaa. Hichi ninachokufundisha ni kitu kikubwa sana. Na inawezekana umewahi kusikia hilo andiko mauti na uzima huko kwenye uwezo wa ulimi, lakini hujazingatia, hujasimamia. Unajua kuna kusoma andiko lakini kuna kusimamia ile neno.
Amina.
Kuna tofauti ya andiko na neno.
Amina.
Kuna tofauti ya nini?
Ya andiko na neno.
Kuna tofauti ya nini?
Ya andiko na neno.
Mbona wanasema watu wawili watatu? Kuna tofauti ya nini? Rudia tena. Kuna tofauti ya andiko na neno. Neno ni lile linalokaa moyoni mwako, ndio inaitwa neno. Andiko ni lile unalosoma. Ngoja nikufundishe kitu. Humu kwenye Biblia kuna maandiko matakatifu. Hapa kuna maandiko,
Matakatifu.
hapa kuna maandiko,
Takatifu.
ila neno la Mungu linakaa humu.
Moyoni.
Wangapi wenye neno la Mungu? Jamani, mnasinzia? Hamna aliyesinzia, namaanisha yani kutokuwa hapa ni kama kusinzia, si ndio?
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Nishasema na mtu hapa.
Ndio.
Hii ni nini?
Biblia. Biblia
Biblia ni nini?
ni maandiko matakatifu.
Biblia ni nini?
Ni maandiko matakatifu.
Biblia ni nini?
Ni maandiko matakatifu.
Mpigeni makofi Frida, maana mnaona amewatangulia. Mkafuatisha nyuma. Hebu fungua Biblia yako, fungua Biblia.
Biblia maandiko matakatifu.
Imeandikwaje?
Biblia maandiko matakatifu.
Aya, twende pale pameandikwa Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Nenda pale palipoandikwa. Mwanzoni. Flora unasoma hapa. Imeandikwaje? Inaanza kule juu, imeandikwa maandiko
Matakatifu.
ya nani? Biblia, mna Biblia ngapi huko jamani? Mimi Biblia ninayo nayo imeandikwa maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Wangapi wameona hayo maneno? Wewe kwako imeandikwa hivyo? Aya, na ya kwako pale mwanzoni.
Hebu kila mtu alete Biblia yake hapo. Sema neno linatoka kwenye kinywa au neno linakaa moyo.
Moyoni.
Kwa mfano, ukikumbuka kwamba imeandikwa, umeelewa?
Amina.
Imeandikwa,
Amina.
usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Hapo unaposema usemi maandiko, unasema neno.
Ndio.
Neno ni kile kinachotamkwa kwenye ulimi na kwenye moyo wako.
Amina. Amina.
Maandiko ni kile unachosoma. Ukisoma inaandikwa andiko. Unapotamka kwa kinywa chako inaitwa neno.
Amina.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa
Neno.
kila neno litokalo kwenye kinywa.
Ndio.
Kwa neno ni kitu kinachotoka kwenye kinywa cha mtu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa andiko huua, lakini neno huisha. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Maana yake lile andiko likikaa ndani yako haliwi andiko tena, linakuwa neno, na haliwi neno tena, linakuwa ni roho ya Mungu kamili ndani yako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema Yesu nipe neno ndani yangu.
Yesu nipe neno ndani yako.
Sema Yesu nipe neno moyoni mwangu.
Yesu nipe neno moyoni.
Sema Yesu nipe neno moyoni mwangu.
Yesu nipe neno moyoni mwangu.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Sema ulimi wa uzima.
Ulimi wa uzima.
Sema ulimi wa uzima.
Ulimi wa uzima.
Sema ulimi wa uzima.
Ulimi wa uzima.
Watu wengi hawana ulimi wa nini?
Wa uzima.
Wa uzima. Ngoja nikufundishe hichi kitu. Ni kitu cha kitumishi, lakini kitakusaidia hata wewe ambaye sio mtumishi, kwa sababu Yesu anakuandaa.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaweza kuwa mtumishi kwenye ofisi ulionayo, unaweza kuwa mtumishi kwenye eneo la biashara, unaweza kuwa mtumishi mahali ulipoajiriwa, unaweza kuwa mtumishi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa watu wengine hawajui maana ya Injili. Injili unahubiria wale wanaokuzunguka mahali popote ulipo wewe.
Amina.
Kuna watu wanafikiri Injili ni mpaka mtu asimame hapa madhabahuni ahubiri ndo aseme ni Injili. Injili ni mahali popote ulipopata fursa ya kupata mkusanyiko wa watu waliokuzunguka, aidha ni marafiki au majirani au wazazi au ndugu, hao wapige Injili. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa. Alinifurahishaga mtu mmoja, yeye alikuwa akitembelewa nyumbani kwake, ili mradi tuwe siku ya ibada, anafunga nyumba, anasema wote tukaabudu wote kule ninapoenda kuabudu. Bwana Yesu atukuzwe. Ukimwambia sitaki, anakwambia basi toka na kwangu sikutaki. Kwa hiyo unachagua mawili, mwende pamoja au na utoke. Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Na alikuwa mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo ina maana yani yeye alikuwa akija anakuja amebeba, yani karibu ukoo mzima amebeba kwenye gari, anakuja nao madhabahuni. Sema amen kubwa. Hiyo ndio inaitwa Injili. Sema amen.
Amina.
Wewe una ndugu kila siku hawakufuati, wewe unawafuata tu. Kama hawakufuati na wewe achana nao. Haujasema amen kubwa. Uwe ni mtu ambaye na wewe una nguvu ya kushuhudia hata ndugu, hata marafiki, hata majirani, kuelekeza kwenye madhabahu ya uzima na amani. Hujasema amen kubwa. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amina.
Ulimi wa uzima una nguvu katika maisha ya mtu. Nimesema kuna kitu ambacho nataka mkitambue. Hapa mimi kuhani nina uwezo wa kumwombea mtu afe na akafa. Nina uwezo wa kumwombea mtu kwamba limtokee jambo baya likamtokea. Lakini siwezi kufanya hivyo, najizuia ili niwe na ulimi wa uzima. Kuna watu wana ulimi wa mauti.
Ndio.
Na kuwa na ulimi wa mauti sio sifa, utaua kila kitu.
Ndio.
Kuna wazazi wana ulimi wa mauti kwa watoto wao.
Ndio.
Yaani ni mzazi lakini ana ulimi wa mauti kwa watoto wake. Mimi nimesema ndo baba yenu, hamtafanikiwa kabisa.
Ndio nimesema ndo mama yenu utaolewa kabisa wewe. Anamwambia labda mtoto wake. Kuna watu wengi wana ulimi wa mauti na wanaua vitu wao wenyewe, na baadaye wanajuta kwa nini wameua. Kumbe wana ulimi wa mauti, hawana ulimi wa nini? Wa uzima. Sema amen. Umekuona mume ameoa mke kabisa, yeye mwenyewe amekuoa, yeye mwenyewe uko naye, labda umezaa naye, labda umefunga naye ndoa, yeye mwenyewe anakuambia wewe mwanamke, mwanamke gani wewe? Nilikutoaga wapi wewe? Bora nife tu ili ni mwanamke. Maneno ya ulimi wa mauti huleta mauti.
Ndio.
Ni mwanaume gani wewe? Ni mwanaume gani? Bora lingekufaga tu. Ulimi wa mauti. Sema Yesu niepushe na ulimi wa mauti.
Yesu niepushe na ulimi wa mauti.
Sema nahitaji ulimi wa uzima.
Nahitaji ulimi wa uzima.
Kuna watu wengi wameua pasipo wao kujua wameua.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri kuua mpaka umchinje mtu, kuua mpaka umpige mtu risasi, mpaka umkate na upanga, mpaka umchome na kisu. Yaani yale ni matokeo ya mauaji.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu anaweza asishike kisu, asishike upanga, lakini akawa anaua watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Sasa nisikilize. Tofautisha mambo mawili ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako. Halo? Halo?
Amen.
Ni lazima uzimalize nguvu za giza. Lazima uwamalize watesi wa maisha yako.
Ndio.
Yeyote anayetumika katika ulimwengu wa roho, huyo anayekufuatilia sio wewe.
Amina.
Maana yake anapigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, kwa lazima upigane naye katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amen.
Sisi tumekatazwa vita vya kimwili.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Vita vya nini?
Vya kimwili.
Vya kimwili. Ufike mahali ukasema mtu amezidi sana, unamkamata, unataka kumpiga, unataka yani ukienda huko. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sisi tunasemaga kuna vyombo vya kushughulika na mwili.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kuna vyombo vya nini?
Vya kushughulika na mwili.
Vya kushughulika na nini?
Na mwili.
Kama polisi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mahakama.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sema amen. Ndio maana wanasemaga mtu akishindikana kanisani basi hatawezekana kokote.
Amen. Kabisa.
Inabidi akafundishwa kwenye mwili wake. Halo?
Amina.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ulimi wa uzima una nguvu ya kuleta uzima kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana hata kama kuna kitu kwenye maisha yako, umefanya biashara, imefika mahali ukaona ile biashara inaleta hasara, usikubali kutamka maneno ya kuua.
Ndio. Ndio.
Mwambie Yesu, naamini nitaweza, naamini nitainuka tena, naamini nitafanya tena, naamini nitafanikiwa tena.
Amina. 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 Amen.
Unaanza kutamka maneno ya uzima.
Ndio.
Ya ule uzima unaotamka unakuja kuishi katika namna nini?
Ndio.
Ya uzima.
Amina.
Hata uimbaji, ukiimba nyimbo ya mauti unakufa kweli. Lazima uimbe wimbo unaoleta uzima.
Amina.
Tu uende pazuri. Hujaelewa anachosema hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wangapi wanasema duniani sio pazuri? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sasa unafanya nini kama duniani? Duniani ni pazuri. Yesu ametuweka sisi ufalme wake ushuke hapa duniani.
Amina.
Tumhubirie Yesu hapa duniani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja alisema sisi tunahubiri injili ya kwenda mbinguni. Unaposema injili ya kwenda mbinguni, maana yake hawa watu wasiwaze kufanikiwa, wasiwaze kubarikiwa, wasiwaze kuponywa, wawaze kwenda wapi?
Ndio. Ndio. Mbinguni
Na kwenda mbinguni lazima wapitie mochwari.
kabisa.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa hapa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Wangapi wanataka kwenda mbinguni?
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Haimaanishi hatuendi, tutaenda kwa wakati wake. Lakini sasa tunahubiri injili ya Kristo.
Ndio.
Sasa tunamtangaza Yesu.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima kieleweke kwanza kwenye dunia hii kieleweke kwanza. Na uende mbinguni ukiwa ni mzee uliyetimiza siku.
Ndio.
Kuna wazee ambao hawajatimiza siku.
Ndio.
Lazima utimize siku.
Siku.
Siku maana yake kizazi cha nne. Sema kizazi cha nne.
Kizazi cha nne.
30 mara 4 ni ngapi?
120. 120.
Nani hapa ataishi miaka 120?
Amen.
Nani hapa ataishi miaka 120 hapa?
Amen.
Hata mkono wenyewe unaogopa. Yaani kama vile una uhakika kabisa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Wangapi wataishi miaka 120 hapa?
Amen. Amen. Amen.
Lakini naweza tukukague sasa hivi unaonekana una miaka mingapi? Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Yesu anasema atarejeza siku za ujana wako.
Ndio.
Maana hata kama umri wako umeenda, kuna wakati Yesu anakurudishia bonus.
Amen.
Alafu nikupe mahesabu ya kiroho.
Ndio.
Wewe niwapende, niwape mahesabu ya kiroho.
Amina Baba.
Siku zako zinaanza kuhesabiwa pale ulipookoka. Kule ambapo hujaokoka tunaweka sifuri. Au hujasema amen kubwa? Hujasema amen kubwa?
Amen.
Yaani ile siku ulibatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu, ndio tumeanza kuhesabu umri wako pale.
Ndio.
Kwa kuna watu hapa ni watu wazima, ila kiroho ana miaka 2, ana miaka 3.
Amina. Amina.
Kuna watu ni watu wazima hapa, ila kiroho ana miaka 10.
Ndio.
Sema amen. Sema amen. Mimi kiroho na miaka karibu 25. Makofi kwangu basi. Muulize mwenzako, wewe kiroho na miaka mingapi? Muulize kiroho na miaka mingapi? Mwambie usitupe ile ya kimwili, ile ya kwako ile. Tupe ya kiroho, una miaka mingapi? Mwambie hesabia maisha yako hapo. Mwambie hesabia maisha yako hapo. Tangu ulipozaliwa kiroho. Nikodemu alimcheka Yesu akasema, unaniambia mimi nizaliwe mara ngapi?
Ya pili.
Nikodemu akasema, na mandevu yote haya niingie kwenye tumbo la mama yangu tena nikazaliwe?
Ndio.
Yesu akamwambia, yani lazima uzaliwe upya.
Ndio.
Maana miaka yake ilifutwa, akabidi azaliwe wapi?
Upya.
Akaambiwa usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutaiuona ufalme wa Yesu. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ulimi una nguvu ya kubadilisha jambo na kutenda jambo kwenye maisha yangu.
Ulimi una nguvu ya kubadilisha jambo na kutenda jambo kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Ukikuta mwanamke anasema mimi ngoja nizae tu, aisee utakuwa unazaa tu, lakini utaolewa. Unaona hata makofi hapa yamekupungua kabisa. Unaona hata makofi watu wameshagoma hapa. Halo? Kwenye maisha yako utaishi kile unachokitamka.
Tamka.
Ukisema mimi lazima niolewe kwa harusi, lazima nivae shela la kibibi harusi, lazima nipige suti siku naoa, lazima itatokea kwako.
Amina.
Nasema itatokea kwako.
Amina.
Mwambie mwenzako maisha yako yako kwenye ulimi wako.
Maisha yangu yapo kwenye ulimi wangu.
Mwambie tena, mwambie tena.
Maisha yangu yapo kwenye ulimi wangu.
Mwambie tena.
Maisha yangu yapo kwenye
Ndio maana ukisema jamani nimechoka, yani utakuwa umechoka kweli kweli na ufai, maana umechoka. Ukisema jamani nimekata tamaa, ni kweli umekata tamaa. Kile unachotamka ndio
Ndio.
Na chochote unachokitamkia hakifai, usitegemee kifae kwenye maisha yako, hakitafaa hivyo hivyo kama ulivyokitamka.
Ndio. Ndio.
Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Sema Yesu, badilisha
Yesu, badilisha maneno ya ulimi.
maneno ya ulimi wangu. Toa sauti, sema Bwana Yesu, badilisha maneno ya ulimi wangu.
Bwana Yesu, badilisha maneno ya ulimi wangu.
Niwe na ulimi wa uzima.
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 Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, niwe na ulimi wa uzima.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Niwe na ulimi wa uzima.
Ulimi wa uzima utawale kwenye maisha yangu.
Ulimi wa uzima utawale kwenye maisha yangu.
Ulimi wa uzima uonekane kwenye maisha yangu.
Ulimi wa uzima uonekane kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana kuna kauli tunasema chochote unachotaka kuanza, omba. Omba maana yake ni nini? Tamka. Tamka yale ya uzima kwenye maisha yako. Kabla ya kusafiri unaombea safari, unaombea safari. Maana yake unatamka nini? Uzima. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yaani lazima uwe mtu ambaye uko tayari kutamka juu ya uzima na unatokea kwako.
Ndio. Amina.
Wangapi wako tayari kutamka uzima? Wangapi wako tayari kuwa na ulimi wa uzima? Nyosha mkono wako juu, sema kwenye hii madhabahu
Kwenye hii madhabahu Yesu ulionipa, nitazidi kukiri uzima na uzima,
Yesu ulionipa, nitazidi kukiri uzima na uzima, amani na amani kwenye maisha yangu.
amani na amani kwenye maisha yangu.
Ninakiri uzima na uzima,
Ninakiri uzima na uzima, amani na amani kwenye maisha yangu.
amani na amani kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakiri sasa ulimi wa uzima utawale ndani yangu, utawale ndani yangu.
Ninakiri sasa ulimi wa uzima utawale ndani yangu, utawale ndani yangu.
Mgeukie mwenzako, mwambie ulimi wako umebeba maisha yako. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Zaburi 45 mstari wa kwanza, soma pale. 5 mstari wa kwanza, nisomee pale. Zaburi 45 mstari wa kwanza, soma kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi.
Haya. Sema huu ulimi wangu.
Huu ulimi wangu,
Sema huu ulimi wangu ni kalamu
huu ulimi wangu ni kalamu
ya mwandishi mstadi.
ya mwandishi mstadi, ni kibao.
Sema moyo wangu ni kibao,
Moyo wangu ni kibao, ulimi ni kalamu.
ulimi ni kalamu. Umeshaandika hiyo au hujaandika? Moyo ni kibao cha mwanadamu. Umeandika nini kwenye moyo wako? Unapomtamkia mtu na kupenda, kweli unampenda ndivyo ulivyoandika na huku moyoni? Ameni kubwa. Maana yake ulimi wako ni kalamu. Unaandika maisha gani kwenye maisha yako? Umeandika nini kwenye maisha yako? Maana ile ni kalamu. Ni nini? Ulimi wako ni nini? Ni kalamu. Umeenda kupimwa, umekwambia una kisukari. Wewe umeandika nini? Kuna watu wanasema kisukari, hii kisukari inapanda. Yaani na sukari yangu jamani, tafadhali. Ase tutakuachia, itakuwa ya kwako na uishughulikie mwenyewe. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Akisikia vuvuzela, jamani, presha yangu inapanda. Ase tutakuachia. Tutakuachia presha yako. Hatutakuibia, hatutakunyang'anya, tutakuachia presha yako. Kuna watu wanatamka Maneno wanajiandika wenyewe. Mtu anajiandika pressure. Ndio maana hata hospitali ukienda, ugonjwa waliokutamkia wanauandika. Unaandikiwa fulani bini fulani, yeye ana kansa, inaandikwa kansa. Fulani bwana fulani sijui ana nini, inaandikwa pale. Anaandikwa. Na wewe ukitoka pale unaendelea kuandika. Unataka usiandike, sema nakataa, ninafuta kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana nilianza kuwafundisha maombi ya kuandika. Jifunze kuandika. Chochote kwenye maisha yako andika. Umeelewa? Andika. Hata unatoa shukurani, andika jina lako pale, afu andika mimi fulani sadaka ya shukurani, andika. Mimi fulani natoa fungu la 10, andika jina lako, sema sadaka yangu ya fungu la 10, zaka yangu. Andika. Kuandika kuna nguvu. Ni ishara ya kwamba hata katika ulimwengu wa roho umeandikwa. Umeandikwa baraka, umeandikwa mema, umeandikwa kibali. Andika.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema kuanzia leo ulimi wangu utaanza kuandika mambo mazuri ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ulimi wangu utaanza kuandika mambo mazuri ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninaandika yote mazuri, ninaandika yote ya baraka kwenye maisha yangu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu ninaandika yote mazuri, ninaandika yote ya baraka kwenye maisha kuanzia sasa.
Sema nafuta maandishi mabaya.
Nafuta maandishi mabaya, nafuta maandishi mabaya.
Sema nafuta maandishi mabaya. Hebu tulia hapo ulipo, anza kutafakari. Unakumbuka mazuri, unakumbuka mabaya? Hivi mwanadamu huwa anakumbuka mazuri, anakumbuka mabaya? Unakumbuka yote? Aya, kama unakumbuka yote, yapi umeyajaza? Mabaya, mazuri? Si unakumbuka yote? Aya, umejaza kwako mabaya, mazuri. Kweli. Kweli. Unaendaga mwenyewe mwenyewe, yaani mimi amenisema, yaani mimi amenisema, yaani una mabaya tu. Unatakiwa uwe na mazuri.
Amina.
Nasema unatakiwa uwe na mazuri kwako. Ondoa mabaya, yaondoke kwenye mwili wako, yaondoke kwenye ulimi wako, yaondoke kwenye moyo wako.
Ndio kabisa kabisa, ndio.
Tembea na mazuri kwa jina la Yesu. Mtu yeyote,
Yeyote yeyote, ndio
yeyote ameumbwa kuwa na furaha.
kabisa kabisa,
Ndio maana mwanadamu alipoumbwa akawekewa bustani, akawekewa matunda, akawekewa mazuri, akawekewa wanyama, akawekewa garden pale.
ndio ndio kabisa. Amen. Ndio
Haikutosha akapewa na mke, haikutosha akapewa na mume. Wakaumbwa, alafu akaambiwa mkaongezeke. Mwanadamu aliumbiwa mema, shetani alileta mabaya.
ndio.
Halo.
Amina.
Kwenye maisha yako jifunze kukataa mabaya, kubali mazuri, kubali mema.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana mimi huwa naamini tu, hata kama mtu mbaya namna gani, naamini atabadilika.
Kabisa.
Japokuwa nyingine inakuwa inanigharimu, lakini ndio hivyo. Inabidi uamini kwamba huyu mtu atafanya nini?
Atabadilika.
Na imani katika mazuri. Sina imani katika mabaya.
Ndio.
Nina imani juu yako katika mazuri.
Amina.
Lazima kwamba Yesu atakubadilisha.
Amina.
Lazima utakuwa chombo kizuri.
Amina.
Lazima utakuwa chombo cha baraka. Lazima utakuwa chombo cha mema. Ninaamini kupitia wewe ukoo wako utafunguliwa.
Amina.
Ninaamini kupitia wewe mtaa wako utafunguliwa.
Amen.
Ninaamini kupitia wewe wazazi wako watafunguliwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Weka mema. Weka mema. Weka mema.
Mema.
Hujasema amen kubwa. Sema kwenye ulimi wangu naandika mema.
Kwenye ulimi wangu naandika mema.
Rudia tena.
Kwenye ulimi wangu naandika.
Toa sauti tena. Isaya 44 mstari wa 13, utaona pale kalamu ya mate. Mate yako ni kalamu.